Yaliyonikuta mtandaoni sehemu ya tatu. Wanasema mtandao ni bahari kubwa, lakini si kila meli inayokuja kukuchukua inalenga kukupeleka salama. Wapo watu wanaojitokeza kwa ahadi tamu, wakionekana kama malaika wa msaada, kumbe mioni mwao wanaficha makucha ya kuharibu. Sauti yenye upole kwenye simu inaweza kuficha moyo wenye hila, na picha nzuri za Facebook zinaweza kufunika jela ya machozi. Maumivu makali zaidi sio yale ya safari ndefu ya usiku, bali ni kugundua kuwa safari hiyo ilikuwa ni kuelekea shimoni, katika shimo lililochimbiwa na mtu uliyemwamini. Katika ulimwengu wa mtandaoni, kila mtu ni mrembo, kila nafasi ni ya kipekee na kila ahadi ni tamu, mpaka pale ukweli unapogonga mlango na machozi yakianza kutiririka. Kuna watu mitandaoni hawatafuti urafiki wala kusaidia wengine, bali wao wanatafuta nafsi safi za kuharibu na ndoto njema za kuzivunja vipande vipande. Felista aligundua kuwa sio kila aliye na maneno mazuri ana moyo mzuri, na sio kila anayekuahidi kazi anakutakia mafanikio. Mitandao ya kijamii ni daraja la ndoto na kaburi la imani. Ni wewe kuamua unavuka kwa uangalifu au unaanguka ndani yake. Usipeleke mwili wako mbali ukifuatilia maneno ya mtu usiyemfahamu vizuri, maana unaweza kujikuta unarudi na roho iliyojeruhiwa. Kwenye mitandao ya kijamii, heshima na hila huvaa nguo moja. Ni macho pekee ya busara yanayoweza kuona tofauti. Kabla ya kusafiri kwa ajili ya nafasi ya kazi uliyopata mtandaoni, tafuta uhakika, tafuta majina na usiogope kuuliza maswali. Maisha yako yana thamani kubwa kuliko ahadi. Mtandao hauonyeshi sura ya kweli ya mtu, bali sura anayotaka uione. Chunguza, tafiti na usiamini haraka. Wengine hutumia mitandao kama daraja la kuokoa maisha yao, lakini wengine hutumia kama wavu wa kuwakamata wasio na uzoefu. Chagua upande wako kwa uangalifu, maana kuna wavu uliojificha chini ya maji unaong'aa kwa machozi yaliyowahi kuamini. Felista alisafiri akiwa na matumaini, akisubiri akiwa na imani, na akarudi akiwa na mafunzo. Mtandao ulimpa zawadi ya maumivu, lakini maumivu hayo yakawa mwalimu wake mkubwa katika maisha yake. Sasa anajua kuwa katika dunia ya mtandaoni si kila kitu kinachong'aa ni dhahabu, baadhi ni mitego inayong'aa kwa machozi ya wale waliowahi kuamini. Basi sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Felista tayari amekubaliwa maombi yake ya kwenda kufanya kazi katika supermarket kubwa iliyopo jijini Mbeya. Baada ya kupata taarifa hizo, Felista alifurahi sana, na ukumbuke kuwa kabla ya kupewa majibu hayo aliambiwa atume kiasi cha shilingi 100,000 ili aweze kukamilisha usaili wa awali. Felista alipowashirikisha wazazi wake, japo baba yake alikuwa na mashaka, lakini mama yake alijaribu kumtetea ni kutokana na furaha aliyoiona kwa mtoto wake. Basi Felista akatuma hiyo pesa. Baada ya hapo akakubaliwa na kuambiwa kwamba siku 3 baadaye anatakiwa kufika jijini Mbeya kwa ajili ya kuanza kazi katika supermarket hiyo kubwa aliyoipata katika mtandao wa kijamii. Kabla ya kuondoka, wazazi wake Felista walimwambia. Baba yake Felista alimwambia binti yake, akasema, "Felista, tumekuruhusu kwenda Mbeya kwa ajili ya usaili huu kwa sababu tunataka kuona ndoto zako zikikua. Lakini kumbuka maneno yangu mtoto wangu. Dunia sasa ina changamoto nyingi. Ukifika huko, hakikisha kila hatua unaoichukua unatupa taarifa. Piga simu mara kwa mara, hasa unapofika katika kituo cha mabasi, unapowasili Uyole na hata kabla ya kuingia kwenye jengo lao." Babake Felista alisisitiza maneno haya zaidi huku akimwangalia Felista usoni. Babake Felista akaendelea kusema, akasema, "Binti yangu, ukiona dalili yoyote ya kutilia shaka hata kidogo, usisite kuondoka na kurudi nyumbani. Afadhali tukose nafasi hii kuliko tukupoteze wewe." Felista alinyamaza kwa muda, macho yake yakiwa yamejaa heshima na upendo kwa wazazi wake. Kisha Felista akasema, "Asanteni sana baba na mama, naahidi nitakuwa makini, nitawasiliana nanyi kila hatua. Hii ni nafasi yangu ya kubadilisha maisha yenu na yangu pia." Mama yake Felista naye akaongeza kwa kusema, huku akishika mikono ya binti yake. Mama yake Felista akasema, "Binti yangu, tunakuombea kila saa mwanangu, lakini kumbuka kuwa si kila mlango unaofunguliwa mbele yako unatoka kwa Mungu. Angalia kwa makini, ni nani anayeshikilia upande wa pili wa mlango huo." Felista akasema, "Sawa wazazi wangu, nimewaelewa. Mimi nitafanya kila kitu ambacho mnaniambia." Basi siku 3 ambazo Felista alipewa kwa ajili ya kwenda jijini Mbeya ziliwadia. Felista akiwa na mchanganyiko wa hisia, Felista alijitahidi kuandaa kila kitu alichohitaji katika safari yake. Aliandaa nakala za vyeti vyake vya chuo, kitambulisho chake, risiti ya malipo aliyotuma pesa, nguo rasmi za kuvaa siku ya usaili. Wakati huo huo, Wazazi wake walikuwa wakionyesha furaha, lakini ndani ya mioyo yao walibaki na wingu la mashaka. Kila mara walimkumbusha Felista awe makini, na baba yake Felista mara kwa mara alijaribu kufuatilia jina la hiyo supermarket mtandaoni, lakini taarifa alizopata zilikuwa chache na zisizo na uhakika. Siku ya tatu asubuhi ilipowadia, Felista aliinuka mapema, aliaga wazazi wake huku macho yake yakibubujika machozi ya furaha pamoja na wasiwasi. Baba Felista aligundua hilo, ikabidi amtie moyo binti yake. Baba Felista akasema, mwanangu, kumbuka simu yako ni daraja letu la mawasiliano. Usipoteze mawasiliano nasi hata kwa dakika moja tu. Mama yake naye akamkumbatia binti yake kisha akasema, Mungu akulinde mwanangu, uwe makini na kila mtu utakayeonana naye. Felista alishukuru sana huku akiwahakikishia wazazi wake kwamba ataendelea kuwasiliana nao hatua kwa hatua. Felista alipanda basi kuelekea jijini Mbeya. Safari ikaanza kwa matumaini makubwa. Njiani alikuwa akiota ndoto za maisha mapya kama mhasibu wa supermarket kubwa, lakini moyoni kulikuwa na sauti ndogo ikimwambia, we Felista, je, hii ni supermarket ya kweli au ni mtego unaosubiri kuniteka? Lakini mawazo hayo aliyapotezea. Akasema kama ulikuwa ni mtego, wasingekuwa wanahitaji nakala zote hizi ambazo wameniambia niende nazo. Basi Felista alipofika mjini Mbeya jioni, alipiga simu mara moja kuwajulisha wazazi wake kwamba amewasili salama. Wazazi wake walipumua kwa faraja, lakini hawakukoma kumpa maelekezo ya tahadhari zaidi. Felista alikuwa amechoka sana, lakini moyo wake ulikuwa umejaa matumaini makubwa. Mawazo yake yote yalikuwa kwenye usaili wa kazi ya uhasibu aliyokuwa ameahidiwa kwenye ile supermarket kubwa aliyosikia sifa zake mtandaoni. Felista akatafuta namba ya yule mtu ambaye alimwambia kwamba akifika tu jijini Mbeya amtafute kwa kumpigia simu. Basi Felista akachukua simu na kumpigia yule bosi aliyekuwa akiongea naye mara kwa mara kupitia WhatsApp na simu. Basi Felista akapiga simu. Baada ya simu kupokelewa, Felista akasema, halo, shikamoo bosi, mimi nimeshafika Mbeya. Felista alisema huku akijaribu kudhibiti msisimko wake. Sauti ya kiume ilijibu upande wa pili, ikisikika kama iko sehemu yenye makelele. Ikasema, oh, marhaba Felista. Oh, pole na uchovu, pole sana na safari Felista. Yaani Felista, nipo kwenye kikao kidogo hapo ofisini. Naomba ukae hapo stendi kwanza, nitakufuata mwenyewe baadaye kidogo. Labda kama lisali moja hivi likipita kutoka sasa. Felista alinyamaza kwa sekunde chache, akihisi mtikisiko wa hisia. Akasema, sawa bosi, nimekuelewa. Felista alijibu kwa sauti ya kutojisikia, lakini moyoni alianza kujiuliza maswali. Kwa nini huyu bosi hakuandaa mtu wa kunipokea? Na kwa nini anaongea kana kwamba ana haraka? Ili hali jana usiku alikuwa ananiambia niende mapema kwa sababu nafasi ni chache. Basi Felista aliketi kwenye benchi la mbao pembeni ya stendi, kisha akashusha begi lake dogo la nguo na kuanza kuchunguza watu waliokuwa wakipita. Mbeya kulikuwa na baridi. Felista alihisi upepo wa wasiwasi ukimpuliza, na kadri muda ulivyozidi kusonga mbele hakuwa anapata amani hata kidogo. Lisali moja hatimaye likapita na ikawa inakaribia kuingia lisaa la pili. Felista akaamua kumtumia ujumbe huyo mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye. Felista akasema, bosi, naendelea kusubiri stendi, nipo karibu na kibanda cha chai. Dakika 10 zikapita bila majibu. Mara simu yake ikaita, ni namba ile ile ya bosi wake. Basi Felista alipopokea, yule bosi akasema, oh, pole sana Felista, nimekwama kidogo, kuna dharura imetokea, nitakutafuta baada ya saa 2 hivi, lakini naomba usiondoke hapo stendi. Hapo stendi ni sehemu salama zaidi, tafadhali kaa hapo. Maneno yale yalimchanganya zaidi Felista, akawa anajiuliza kwa nini bosi wake amwambia asiende sehemu nyingine, na kwa nini mara kwa mara anaahirisha kufika, mara lisali moja, mara baada ya masaa 2. Felista akiwa bado anajiuliza maswali mengi pale stendi, mzee mmoja aliyekuwa akiuza chai alimkaribia Felista na kumuuliza kwa upole. Yule mzee akasema, binti, hujambo? Felista akasema, sijambo baba, shikamoo. Yule mzee akaitikia, marahaba, vipi umepotea? Nimekuona umekaa hapa muda mrefu sasa. Felista alimjibu mzee yule kwa tabasamu la kujifanya jasiri. Felista akasema, la hasha mzee wangu, namngoja tu mwenyeji wangu aje anifuate kwa sababu yuko mbali na hapa, amepata dharura kidogo. Lakini ndani ya moyo wake Felista, hofu na mashaka vilianza kuongezeka, hasa alipokumbuka jinsi alivyopata nafasi hii kupitia tangazo la kazi mtandaoni. Felista aliketi pale stendi huku akihisi kuchanganyikiwa na hofu ikimvaa taratibu. Muda ukazidi kusonga mbele. Felista jijini Mbeya alifika saa 4 asubuhi. Ni kwa sababu alipanda magari yale ya jioni. Tangu alipofika mida ile ya saa 4 asubuhi mpaka mida ya saa 10 jioni, huyo bosi wake alikuwa bado hajafika. Felista akaendelea kusubiri, akasubiri na kusubiri, hatimaye Ikafika saa 12 jioni. Baridi ya Mbeya ilikuwa imezidi na ukungu ulikuwa bado unazunguka maeneo ya stendi. Watu walikuwa wanaingia na kutoka, mabasi yakifika na kuondoka, lakini mtu aliyekuwa anamtarajia hakujitokeza. Felista akaamua kumpigia tena bosi wake. Aliweka simu sikioni huku moyo wake ukipiga kwa kasi. Felista akaanza kusema, "Bosi, naomba kujua kama bado unakuja. Nimekaa hapa kwa muda mrefu sana. Angalia bosi, tangu saa 4 niko hapa na saizi ni saa 12 jioni na giza linakaribia kuingia." Sauti ya yule mwanaume ikasikika kwa upole lakini kwa haraka, kana kwamba anaongea akiwa sehemu yenye shughuli nyingi. Akasema, "Oh, pole sana Felista. Naomba unielewe, kuna mkutano wa haraka kabisa umeingia ghafla na siwezi kuondoka sasa hivi. Nipo na watu wa bodi tunamalizia mambo ya kiofisi, lakini nakuhakikishia kwamba nakuthamini sana kwa kusafiri umbali mrefu huu. Tafadhali endelea kusubiri hapo hapo stendi. Ni sehemu salama Felista, usijali. Sisi sio matapeli." Kisha mwanaume huyo akaongeza sauti ya kujiamini kwa kumwambia Felista, "Usijali kabisa Felista, nafasi ni moja tu ambayo imebaki ya uhasibu katika supermarket yetu. Usiwe na hofu kabisa. Ukiniachia muda kidogo tu nitafika mwenyewe. Usiondoke hapo tafadhali. Ni sehemu salama na rahisi kukupata, sawa eh?" Felista alinyamaza kwa sekunde kadhaa huku akiendelea kutafuta maneno ya kusema. Felista akasema, "Sawa bosi," ingawa ndani ya moyo wake hakuwa na uhakika. Baada ya simu kukatika, Felista alishusha pumzi ndefu. Alihisi anatamani kulia, lakini akajipa moyo. Akawa anajisemea labda kweli ana kikao cha maana. Hata hivyo, mbona amekuwa akiniambia nisiondoke hapa stendi? Mbona hawezi kumtuma mtu mwingine akanifuata? Wakati akiendelea kutafakari haya, aliona mama mmoja akiwa amebeba ndoo za matunda akipita karibu yake. Mama huyo akamwangalia kwa sekunde chache Felista, kisha akasema kwa sauti ya huruma, akasema, "Binti yangu, umeonekana hapa tangu asubuhi. Huyo unayemngojea kweli atakuja kweli? Hapa stendi si sehemu nzuri kwa kukaa muda mrefu. Kuna matapeli wengi binti yangu." Maneno hayo alimpiga Felista kama radi. Felista alikumbuka ghafla jinsi alivyopata hii nafasi kupitia tangazo la Facebook lililoandikwa kwa maneno mazuri sana, likiwa na picha ya supermarket kubwa yenye wateja wengi. Lakini sasa alipoanza kufikiria vizuri, hakuwahi kuonana uso kwa uso na huyo bosi wake ambaye anamsubiri, wala hajawahi kupata barua rasmi ya mwaliko wa usaili. Moyo wake ukawa umejaa mashaka, lakini bado hakuwa tayari kukata tamaa. Felista akaamua kumpigia tena simu bosi wake, safari hii akitaka majibu ya uhakika. Simu ikaita mara tatu kisha ikapokelewa. Felista akasema, "Bosi, naomba unieleze ukweli." Felista alisema kwa sauti ya heshima lakini iliyochanganyikana na hofu. Felista akasema, "Bosi, nimekaa hapa kwa muda mrefu sana, tangu asubuhi kama nilivyokuambia hapo awali, na sijui hata hii supermarket ipo wapi. Naomba nijue kwamba niko sahihi kuendelea kusubiri hapa kweli au niende nikachukue chumba cha wageni? Utanifuata kesho." Yule mwanaume akacheka kidogo kwa sauti ya kubembeleza. Akasema, "Haha, Felista, usiwe na wasiwasi. Hii ni nafasi kubwa sana ya kazi na nakuhakikishia hautajutia kuja Mbeya. Mimi niko kwenye hatua ya mwisho ya kukamilisha makubaliano ya biashara. Tafadhali, tafadhali endelea tu kusubiri hapo hapo stendi. Nitakufuata mimi mwenyewe mara tu nitakapomaliza. Labda kwa saizi nikiangalia ni saa 12, saa 1 hivi nitakuwa niko hapo." Felista alifumba macho na kuvuta pumzi ndefu. Kisha akasema, "Sawa bosi, nimekuelewa." Lakini bado akawa na maswali mengi kichwani mwake. Kwa nini huyo bosi kila muda ananiambia nisubiri saa 1, nisubiri saa 1, hatimaye mpaka inafika usiku? Kwa nini anipi jina la mtu mwingine wa supermarket? Lakini kwa sababu ya matumaini aliyokuwa nayo Felista aliendelea kujifariji. Akasema kwa sauti ya kujipa moyo, "Sawa bosi, nitangoja tena." Basi bosi wake alipokata simu, machozi yalikuwa tayari akijaa machoni mwa Felista. Alianza kutambua kuwa labda kuna kitu hakiko sawa, lakini bado hakutaka kuamini kwamba safari yake yote ya mbali ingeishia kuwa mtego wa matapeli. Felista aliendelea kukaa pale stendi siku nzima, akipitia mawimbi ya matumaini na hofu. Saa zilikuwa zikisonga taratibu kama hazina haraka. Saa 2 usiku Felista akanywa kikombe cha chai na kipande cha chapati kwenye kibanda cha mama ntilie, huku akijitahidi kudumisha ujasiri. Lakini kadri muda ulivyokuwa unasogea, alihisi akichoka mwili na akili. Basi wakati Felista akiwa anajiuliza hivi nimpigie tena bosi au nitafute chumba, wakati anaendelea kujiuliza, simu yake iliita. Ilikuwa ni namba ya bosi wake. Basi Felista akachukua simu kwa haraka na kuweka sikioni. Felista akasema, "Halo." Yule mtu akasema, "Eh, Felista." Sauti ya kiume ikasikika kwa msisitizo na ukaribu zaidi kuliko awali. Sauti hiyo ikasikika ikisema kwamba, "Felista, samani sana, samani sana kwa kusumbua siku nzima. Najua umesubiri sana na najua umechoka. Kikao nilichokuwa nacho kimenichelewesha mno, lakini sasa mambo yameisha na ninakuja mwenyewe kukuchukua hapo stendi." Felista alipumua kwa nguvu huku akihisi mzigo mkubwa ukishuka mabegani mwake. Felista akasema, "Kweli bosi, nashukuru sana.
Felista alijibu kwa sauti ya furaha huku macho yakianza kung'aa kwa matumaini mapya. Yule bosi aliendelea kusema huku akiendelea kumbembeleza Felista aendelee kusubiri. Yule bosi akaendelea akasema, Felista, na ili ujue kuwa nakuheshimu na hii nafasi ni ya kweli, nitakuja na mke wangu. Nataka akufahamu mapema kwa sababu ukianza kazi supermarket atakuwa anakufundisha mambo mengi. Hii sio nafasi ndogo Felista, bali ni mwanzo wa maisha mapya kwako. Nitafika baada ya dakika 40 hapo. Tafadhali usiondoke, endelea kukaa hapo stendi. Maneno yale yalipenya moja kwa moja kwenye moyo wa Felista. Alihisi furaha na faraja kubwa baada ya siku nzima ya hofu. Felista akawa anajisemea moyoni, kumbe hata mke wake anakuja, ina maana hii ni kweli kabisa. Felista aliwaza huku akijifuta machozi ya furaha. Yule bosi akaendelea kumwambia Felista, akasema, Felista, wewe ndio mtu pekee niliyekuchagua kati ya waombaji wote. Kesho nitakutambulisha kwa wafanyakazi wengine na tukikamilisha mkataba utapata mshahara wa mwezi wako wa kwanza papo hapo. Wewe ni binti jasiri sana. Kwa kusafiri umbali namna hii, leo utaanza maisha mapya. Usio na wasiwasi kabisa. Felista akasema kwa shauku, asante sana bosi, mimi nitakungoja tu. Baada ya maongezi hayo, simu ikakatwa. Basi Felista alianza kwa kujiandaa, kwa kuweka nywele vizuri pamoja na kujiangalia kama yuko sawa. Baridi ya Mbeya ilikuwa kali, lakini Felista kwa sasa hakuhisi tena baridi. Alijiona kama mtu anatarajia bahati kubwa sana hapo mbeleni. Wakati huo huo, mama ntilie alikuwa akimuona tangu asubuhi akaja karibu na kumwambia kwa sauti ya mshangao. Akasema, binti, bado uko hapa? Si unajua usiku huu kuna watu wabaya hapa stendi? Felista akatabasamu kwa mara ya kwanza kwa siku hiyo nzima. Felista akasema, ni kweli mama, lakini sasa nina matumaini. Bosi wangu anakuja muda si mrefu na ataambatana na mke wake. Mama yule alimtazama Felista kwa macho ya shaka, lakini hakusema zaidi. Wakati huo giza lilizidi kutanda na taa za stendi zilikuwa zimewashwa, na Felista akaendelea kusubiri kwa hamu. Dakika zikasogea kuelekea saa 3 usiku. Simu yake ikaita tena. Ilikuwa ni simu ya yule bosi wake. Je, bosi wake anataka kumwambia nini tena Felista? Simu ya mwisho alimwambia amsubiri baada ya dakika 40. Je, amemfuata au atamwongezea dakika zingine za kusubiri? Wanasema wakati mwingine tunasafiri mbali huku tukitafuta mwanga wa matumaini. Kumbe ni taa ya moto inayotuvutia ili tuchomeke kwa moto wa maumivu. Felista alijifunza kuwa safari sio kila wakati hukupeleka kwenye kilele cha ndoto. Safari nyingine hukuelekeza kwenye bonde la machozi. Ni kipi ambacho kitafuata kwa Felista baada ya simu yake kuita? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii katika sehemu ya 4. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Yaliyonikuta mtandaoni.